Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya Mr Champagne kuweka ujumbe kuhusiana na issue ya Kajala na Harmonize, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni ni kwamba Kajala bwana, ilikuwa inasemekana kwamba anarudiana na Harmonize, lakini pia kuna hizo fununu ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni kwamba kuna possibility kubwa wawili hawa either wakawa wamerudiana tayari, lakini bado tu hawajaamua kuweka mambo wazi, au wapo katika harakati hizo za kurudiana kwa namna moja au nyingine, au wengine wanadai kwamba kuna possibility kubwa sana kwamba Harmonize na Kajala wanazungumza, yani hawana ubaya, kwa sababu Kajala hivi karibuni ametoka kutangaza kwamba yuko single. Harmonize naye pia inajulikana kwamba wazi yuko single, na yeye mwenyewe pia kuna video akawa anazungumza wakati anaingia gym, akasema kwamba kuna mtoto anazungumza naye lakini kwa shida, ila atawajuza mashabiki zake. Na Mwijaku huko alikuwa amewasha moto kwelikweli kuhusiana na swala la kumkaribisha Kajala Konde Gang kwa mara nyingine tena. Sasa haya yote yamepelekea Mr Champagne ambaye huyu ni shabiki wa Kajala wa muda mrefu, ni mtu ambaye alishawahi kuzungumzaga kwamba anampenda Kajala, alishawahi kuja Tanzania. Huyu ni msanii kutoka Burundi, alishawahi kujaga Tanzania kuelezea jinsi ambavyo anavyomkubali Kajala, na of course alishawahi kukutana naye mara kadhaa na wamekuwa wakizungumza wakiwasiliana, lakini Kajala hajakubali kuwa katika mahusiano na huyu jamaa Mr Champagne. Lakini pia Mr Champagne alishawahi kuhost party ambayo alimwalika Kajala kama host au special appearance katika hiyo party, na ilikuwa ni moment nzuri sana kwao. So yeye bado ameendelea kuwa akionyesha feelings zake, akiwa anaonyesha jinsi ambavyo anavyomuhusudu na kumpenda Kajala, na hivi karibuni alivyoona kwamba haya mambo yana trend sana kwamba kuna possibility Kajala akarudiana na Harmonize, Mr Champagne akaamua kuweka wazi kwamba hicho ni kitu ambacho kinamuumiza sana. Na sio tu kwamba labda kinamuumiza, ni kwamba hatamani kabisa kuona Kajala akiwa anarudiana na Harmonize. Na kuhakikisha hilo akaweka ujumbe akasema kwamba ameposti picha ya Kajala kama tulivyoelezea katika video iliyopita, akaandika kwamba Kajala, kwa jinsi ninavyokupenda, ukienda kukutana na Harmonize mimi nitakunywa sumu. Hawezi mtu akufanyie madrama mengi hivyo na bado umpokee tu. Umeona? Lakini pia kuishia hapo, Mr Champagne amekuja tena kuposti video katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameeleza kwamba Kajala, kwa jinsi ninavyokupenda, ukienda kukutana na Harmonize mimi nitakunywa sumu. Haiwezekani mtu afanye madrama vile alafu umrudie. Yani amesisitiza usemi ule ule kwa mara nyingine tena ya pili. Na hapa ametia maneno, amezungumza hapa, nitakusikilizisha kile ambacho amekisema Mr Champagne kuhusiana na issue hiyo ya possibility ya Kajala na Harmonize kurudiana, akiwa amekumbushia kipindi kile walivyoachana kwa mara ya pili, yani kwamba Harmonize na Kajala walivyokuwepo katika mahusiano wakaja wakatengana, sababu ilikuwa ni zile video ambazo zilisambaa kumhusu Paula na Harmonize, and then baada ya hapo wakaja wakarudiana, baada ya kuombana misamaha wakarudiana, wakawa tena katika mapenzi, katika mahusiano, lakini ghafla tena wakaja wakatengana tena kwa mara ya pili, jambo ambalo likapelekea Harmonize kuzungumza vitu vingi sana vya siri kumuhusu Kajala. Sasa Mr Champagne amevigusia hivyo vitu akasema kwamba huyu mtu bwana ameshakutia aibu mara nyingi, ameshazungumza vitu vingi sana kukuhusu wewe, kukuchafua mitandaoni na kwa mashabiki na kwenye jamii kwa ujumla, vitu ambavyo yeye Mr Champagne anadai kwamba vilimuumiza sana. Yani katika vitu ambavyo yeye vilimuumiza, yale maneno ambayo Harmonize alikuwa anayaposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni maneno ambayo yalikuwa yanamuumiza sana Mr Champagne kuzidi hata Kajala mwenyewe, kwa mujibu wa kitu ambacho yeye Mr Champagne ameeleza. Lakini pia akasema kwamba usikubali kurudiana naye, huyu mtu amekutia aibu na mimi pia aliniumiza. Lakini pia akaendelea kusema kwamba kama kuna kitu chochote ambacho Harmonize amekuahidi kwamba anataka kukufanyia, mimi niko tayari kuuza mali za ndugu. Yani yeye Mr Champagne ameahidi kwamba yuko tayari kuuza mali za ndugu zake ili mradi tu ampatie Kajala kile ambacho yeye anachokitaka. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo Kiswahili cha huyu jamaa hakijanyoka, ni Mrundi huyu, ni mtu kutoka Burundi. Kwa hiyo Kiswahili chake hakijanyoka, kwa hiyo kukielewa inakuwa kidogo sio rahisi, lakini kitu ambacho amekizungumza Mr Champagne ndo hicho kwamba kuna muda hapo utamsikiliza, lakini kuna muda aligusia hiyo point kwamba iwapo kama Harmonize labda amemwahidi Kajala chochote kile, yeye Mr Champagne yuko tayari kuuza mali za baba yake ikiwa nyumba, ili mradi tu ampatie Kajala kile ambacho yeye anakitaka.
Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Maana nadhani atakuwa huyu Mr Champagne anajua kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinamfanyaga Kajala amsamee Harmonize, huwaga Harmonize anamnunuliaga Kajala vitu vya thamani sana. Kama last time Harmonize alinunua range mbili, alinunua bango akaweka picha pale, ilikuwa ni milioni 13 kwa wiki. Umeona eh? Akanunua vitu vingi sana vya gold. Umeona eh? Vyote hivyo ni kwa ajili tu ya kumrudisha Kajala na alifanikiwa. Kwa hiyo Mr Champagne this time around anasema kwamba kama kuna chochote sasa hivi tena ameviahidi, basi yeye yuko tayari kumnunulia. Yaani Mr Champagne ameweka wazi kwamba yuko tayari kuuza vitu vya baba yake ikiwemo nyumba, ili mradi tu ampatie Kajala vitu ambavyo anavyovitaka, lakini tu asirudi kwa Harmonize. So hebu msikilize hapa Mr Champagne alichokizungumza.
Kajala, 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 nakuita mara tatu na kuomba usiendi kutanana na ule kijana please, kwa simuogopi chante jina yake, usiendi kutana na Harmonize na kuomba Kajala please. Umeona gisi amekosea heshima, umeona gisi amekuzalalisha, kukosea heshima, alitukosea heshima sisi wote, sio wewe mwenyewe, sana sana mie. Usione sana alikuwa anafanya akilewa anaandika andika vya kuandika. Sana sana mimi ilikuwa inaniumiza, mngesikia tu kama nilikufa. Sasa Kajala nakuomba, ukienda kutana na Harmonize tu, nikiona video huko na Harmonize na kunywa sumu, na nikikunywa sumu Kajala, nikikufa itakuwa ni juu yako. Please nakuomba, kama kuna bei alikupatia, bei aliahidi atakupatia, niambie. Niko tayari mie kuuzisha lupango ya baba yangu, mimi nilifanye hivyo vitu, lakini usikutane na Harmonize, nakuomba.
Ya, nadhani utakuwa umesikia hapo kwamba kama kuna vitu alimwahidi atampatia, basi yeye yuko tayari kuuzisha hata lupango. Ya, akisema lupango nadhani alikuwa anamaanisha kwamba yuko tayari kuuza hata pango la baba yake. Yaani pango ni sehemu ya kuishi, nyumba. Unaelewa? Kwa hiyo Kiswahili kidogo hapo kilikuwa kinampiga chenga.
Kajala,
Lakini at the end of the day nadhani itakuwa umeelewa alichokuwa anamaanisha.
Please nakuomba, kama kuna bei alikupatia, bei aliahidi atakupatia, niambie. Niko tayari mie kuuzisha lupango ya baba yangu, mimi nilifanye hivyo vitu, lakini usikutane na Harmonize, nakuomba.
Yeah, so Mr Champagne bwana amerudi tena kwa msisitizo this time around baada ya kuweka ujumbe na picha ya Kajala na kuweka ujumbe kuelezea kile ambavyo anavyojisikia kuhusiana na Kajala kurudiana na Harmonize, kama iwapo kama ana mpango Kajala kurudiana naye, lakini ameamua pia aonyeshe msisitizo kwa kuweka video akiwa anazungumza yeye mwenyewe. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Lakini cha msingi zaidi ni kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.